Nasema mimi mwenyewe haya, maanake akisema mwingine atasema huyu Wahabi, huyu mie sufi, lakini nasema madrasa zetu zipo katika hali mbaya. Someni mje mziokoe madrasa. Ummatun taqra'u ummatun tarqa. Sasa nyinyi kwa mwamko mliokuwa nao ni sahawa nzuri ambayo mweke lengo la kuzibadili madrasa zetu ziwe vituo vya ilmu. Kwa hivyo nimefurahi sana kuona kwamba hii as-sahwatul ilmiya, educational awakening, tayari mnayo na mmeichukua. Mkiifanya vizuri, naamini tutakuja kuzigeuza madrasa zetu ziwe vituo vya ilmu, vituo vya ilmu. Mimi ni sufi Al-Qadri, wala sina shida. Mimi ni sufi Al-Qadri kwa ijaza, wala sina shida katika hilo, na niko tayari kuzungumza na mtu juu ya usufi hata saa 24, wala sina shida, sina shida. Naweza kumjulisha kwa nini nimekuwa sufi na sikuwa vinginevyo, kwa sababu alhamdulillah usufi ninaujua na wengine pia ninawajua, na wengine nimeishi nao. Nimekaa na Wasiri miaka 14, nimekaa na Wasuudia miaka 6 nikiwa mfasiri na mkalimani na mtafiti wa ubalozi. Kwa hivyo nini nataka niseme, mimi ni sufi na ninapenda maulidi, lakini maulidi haya bila ya ilmu tunatengeneza bomu la kesho kutwa. Manake unamfundisha mtoto kunema, humfundishi kuyatetea yale maulidi kiilmu. Sasa watakapokuja watu na maswali, yeye alichofundishwa ni kunema. Ilmu ya kukitetea kile chake hata kama ni kizuri hana. Nyinyi mnalo jukumu la kuja kuzigeuza hizi madrasa ili madrasa hizi viwe vituo vya ilmu, viwe vituo vya ilmu, sio kuwa mahala pa kuumiza kizazi. Maanake madrasa sasa hivi zinaumiza kizazi, zinaumiza kizazi. Kwa nini zinaumiza kizazi? Aliyepewa kufundisha ni yule aliyeonekana mkubwa akashishwa fimbo pale madrasani, ni mkubwa. Mwalimu kaona huyu ni mkubwa mwenzangu, kwa hivyo simama, wasimamie wenzako. Akitaka kusomesha anaenda kwa mtoro, anachukua Irshadul Muslimina iliyotafsiriwa kwa Kiswahili, anafua pale, afu ndo anaenda kusema. Akitiwa mushkil, kwa nini mafuuli hapo umemfasiri kama faili? Huo ni ugomvi, huo ni ugomvi. Umenielewa? Sasa nyinyi kwa mwamko mliokuwa nao ni sahawa nzuri ambayo mweke lengo la kuzibadili madarasa zetu ziwe vituo vya ilmu, sio vituo vya kulemaza na kudumaza watu. Sisi tunawadumaza watoto wa Kiislamu. Anamaliza mtoto madrasa, Qur'ani hajui, anamaliza Uislamu wake hajui, anamaliza madrasa kwa sababu kakaa mingi miaka mingi, wazazi wameamua basi madrasa imetosha, basi hakuna malengo, hakuna kitu gani anatakiwa apewe, hakuna mitihani, hakuna utaratibu. Elimu haiendeshwi namna hiyo. Hata wazee wa zamani walikuwa wameweka utaratibu, kitabu hiki baadaye kitabu hiki baadaye kitabu ule, ile ni manhaji, ile ni manhaji. Maana yake ni nini? Maana yake elimu inatakiwa ipangiliwe. Sasa madrasa zetu hivi sasa, wakienda kwenye maulidi, wewe unachosikia wanaenda kushindana nini? Nini wanachoenda kushindana? Mtu akikueleza habari ya maulidi ya jana, sema kapigwa. Kapigwa, hiyo maana yake nini? Ni ilmu? Ni kaswida. Yani madarasa moja imepiga madarasa nyingine. Nasema mimi mwenyewe haya, maana akisema mwingine ataambia huyu Wahabi, huyu mie sufi, lakini nasema Madrasa zetu zipo katika hali mbaya. Someni mje mziokoe madrasa. Madrasa ziwe vituo vya elimu badala ya kuwa maeneo ya kudumaza watu. Ummatun taqra'u, ummatun tarqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.